Tuelekee mkoani Tanga ambapo jumla ya madada poa 32 wamekamatwa katika jiji la Tanga kufuatia msako mkali uliofanywa usiku wa kuamkia hii leo na mstahiki meya wa jiji hilo Mustafa Selebosi kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Madada poa hao wamekamatwa kwenye baa mbalimbali zilizopo jijini humo wakati wakifanya shughuli zao za udanguro. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa kutoka Tanga.
Mtazamaji wa Azam News, hapa nipo katika ofisi za halmashauri ya jiji la Tanga ambapo madada poa ambao wamekamatwa usiku wa kuamkia leo wamefikishwa hapa kwa ajili ya kupatiwa semina ili waachane na kufanya biashara hiyo ya kuuza miili yao na hatimaye wajiunge kwenye vikundi ili halmashauri iwape mkopo waweze kufanya shughuli za ujasiriamali. Kama ilivyozoeleka kwenye maeneo mengine ni kwamba madada poa hao wanapokamatwa wanafikishwa kwenye jeshi la polisi na hatimaye sheria kuchukua mkondo wake. Lakini katika jiji hili la Tanga hali imekuwa tofauti, ambapo madada poa hawa wanapewa elimu ya ujasiriamali.
Siku zote ukimnyang'anya mtoto kisu, unatakiwa mpe banzi achezee, au sio? Sasa mimi nataka niwanyang'anye kisu. Lakini wakati nanyang'anya kisu nataka niwape banzi mfanye nini? Mchezee. Ndio maana nikawaletea hizi timu. Afisa biashara yuko pale, yuko afisa maendeleo ya jamii, lakini yuko daktari. Maana yangu ni nini? Sisi halmashauri katika mapato yetu kama tunakusanya bilioni 15, tunatenga bilioni 1 na milioni 500 kwa sababu ya mikopo. Mikopo isiyokuwa na riba. Ukichukua milioni 3 unarudisha milioni 3. Wengine ni kweli wanahitaji mtaji. Lakini wengine hata ukiwapa hizo biashara, kwa sababu rudi nyumbani kumenoga, atarudi pale pale. Uongo kweli? Atarudi pale pale. Lakini nataka niwahakikishie, asilimia kubwa mnanijua. Kule nyumbani kwangu mimi ni wa kwanza kutoka na ni wa mwisho kuingia. Kwa hiyo nitadili mimi na nyinyi siku zote, hizo zoezi nitadumu nalo maisha yangu yote. Kwa sababu nimewaita kwa nia nzuri.
Zoezi hili kwa mujibu wa mstahiki meya wa halmashauri ya jiji hili Mustafa Selebosi amesema kwamba ni endelevu, wataendelea kukamata wadada poa kama ambavyo wamekamata watu hawa, na pia ametoa wito kwa jeshi la polisi kwamba wazunguke kwenye mabaa yote ambayo yako katika halmashauri hii ya jiji la Tanga na wahakikishe wanafunga baa zote ifikapo saa 5 kamili za usiku. Kutoka hapa katika halmashauri ya jiji la Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam News.